Mkoa huu uchumi wake kwenye sekta ya kilimo ni kahawa, ni miwa, ni mpunga, ni vanila, lakini vile vile ni tumbaku. Wakati unaingia madarakani, uzalishaji wa sukari katika nchi yetu ulikuwa tani 367,000. Na mkoa huu kuna mwekezaji mkubwa na kiwanda cha Kagera Sugar kilikuwa kinazalisha tani 93,000. Na Watanzania watakumbuka miaka kama mwaka mmoja iliyopita sekta yetu ya sukari ililetewa siasa na watu kutaka kuitikisa na kuvuruga siasa za nchi, lakini serikali unayoiongoza ilisimama imara. Na mimi nataka nitoe taarifa ndogo tu juu ya maamuzi ya serikali unayoiongoza iliyoyafanya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mwaka mmoja uliopita, maamuzi ya kuisimamia sekta ya sukari na kuifanya sekta ile iweze kuwa ni sekta inayohudumia wananchi, kwanza ilituletea utulivu wa bei ya sukari. Leo sukari haizidi shilingi 2800, kiwango kikubwa kabisa katika eneo ambalo sukari katika nchi hii iliweza kulika. Lakini kwa mara ya kwanza, ndugu mgombea, taifa letu limeuza sukari nje, na kiwanda cha Kagera Sugar uzalishaji umefika zaidi ya tani 150,000, na kiwanda hiki katika kipindi cha miaka miwili ijayo mkoa huu ndio utazalisha sukari nyingi kuliko kiwanda chochote, kwa kuwa sasa hivi wanafanya upanuzi na ardhi uliowapa miaka miwili iliyopita tayari wameshaipanda yote miwa, na mwaka huu wameuza sukari nje, na kama nchi tumeuza zaidi ya tani 80,000 ya sukari nje na kutupatia zaidi ya dola milioni 72 kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Mheshimiwa mgombea, kuna watu walihoji, unakumbuka mwaka jana, oh, kwa nini Tanzania inaagiza sukari nje? Ni mjinga tu ambaye kuna nchi zimetuzunguka ziko tayari kutupa tani moja kwa zaidi ya dola 800, na sisi tuna uwezo wa kupata sukari ya kiwango hicho hicho kwa dola 500, tukatae kuuza sukari nje eti kwa sababu kuna lugha ya kisiasa kwamba tukiuza sukari nje kutakuwa kuna upungufu. Sekta ya kilimo ulishatoa sera, hii ni biashara, sio kitu kingine na wala sio huduma. Wakulima wanalima miwa wapate bei nzuri, tutauza sukari kokote kwa maelekezo ya serikali unayoiongoza. Na leo kwa mara ya kwanza taifa letu limepata mapato kutokana na sukari tuliyouza nje zaidi ya dola milioni 72 kwa kipindi cha mwaka mmoja.